Tena na kama nilivyokufahamisha kwamba tuna wageni kwa siku ya leo, tunaangazia hitimisho la siku 16 za ukatili wa kijinsia ambayo ilikuwa ni jana, sawa. Lakini basi masuala kadha wa kadha pia tunahitaji kuweza kuyajadili na wageni tayari wameshafika hapa ndani. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Okay, tuanze hapa. Kuna Musa Balagondozi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii. Karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Karibu in charge, jitambulishe.
Mimi naitwa William Mnyanga, natoka TCRS.
Karibu sana. Hongera pia kwa kuhitimisha hizo siku 16 za ukatili wa kijinsia. Karibu Ellen.
Asante.
Yes, karibu sana. Jitambulishe vizuri, jina lako la mwisho.
Naitwa Helen Peter Mkongwa, afisa maendeleo ya jamii.
Karibu sana.
Asante.
Michael nani, msogezee mic asikie vizuri. Karibuni sana jamani. Tunaangazia, hongereni kwanza kwa kuhitimisha hizo siku 16. Bila shaka mambo yanakwenda vizuri.
Tunashukuru mambo yameenda vizuri.
Okay, sawa. William Nyanga, tuangalie katika kuhitimisha mambo gani ya msingi ambayo umeangazia?
Katika kuhitimisha siku ya jana tukiwa kule Mumiramira Bugarama, tuliongelea masuala yote ya kuhusu elimu ya jamii inafahamu nini kuhusu ukatili wa kijinsia na aina zake za ukatili huo na athari zake za ukatili wa kijinsia.
Okay.
Kwa hiyo hayo tuliongelea, na vile vile jinsi ya kuripoti kuhusu masuala ya jinsia na kuhusu jinsia kuhusiana na masuala ya kiuchumi. Kama matatizo ya kijinsia au ukatili wa kijinsia vile vile unasababisha familia isipige hatua katika maendeleo, sababu nyumba inakuwa na migogoro, hata huo muda wa kuzalisha mali unakuwa haupo.
Okay. Okay, sawa. Eneo la watoto mmelipa nafasi kwa kiasi gani? Watoto bado ni moja kati ya makundi ambayo wanapata shida sana kwenye masuala ya ukatili. Bado mtaani tunaona watoto wanafanya biashara, wanafanyaje, na hasa katika baadhi ya maeneo ambayo yako mpakani changamoto ni kubwa. TCRS mnafanya nini?
TCRS tunajali vile vile watoto kwa sababu hata katika mikakati yetu ya kuhakikisha watoto nao hawakatili kijinsia, kwenye zile kamati za MTAKUWA kuna wajumbe watoto. Kuna mtoto mvulana na msichana wamo mle kuwakilisha watoto wenzao. Kwa hiyo wanatusaidia vile vile hata katika kutoa matatizo yale ambayo watoto wenzao wanayapata, wanayapitia, wanatoa kwenye ile wanatoa taarifa kwenye ile kamati. Lakini kwa siku ya jana bado tulikuwa na afisa ustawi wa jamii aligusia sana kuhusu hao watoto ambao wakati mwingine wazazi wanawasafirisha kwenda nje ya wilaya ya Ngara kwa ajili ya kufanya kazi za ndani na mateso nayo yapata. Nadhani yeye ana uzoefu sana, nafasi nzuri sana kuzungumzia hilo.
Nafasi nzuri sana kuzungumzia. Karibu Musa Baragondozi. Hebu tuangalie eneo la watoto liko namna gani na mmelipa nafasi namna gani kwa hizo siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia watoto.
Ni kweli kabisa. Katika hizi siku 16 ambazo tulikuwa tunaangalia ishu za kupinga ukatili wa watoto, ni kweli kwenye wilaya yetu ya Ngara pia ni miongoni mwa wilaya nyingine ambazo zimeadhimisha hizi siku 16. Wilaya ya Ngara pia ni miongoni mwa wilaya ambazo tunapata hii changamoto ya watoto ambao wanasafirishwa, na kweli wanasafirishwa watoto, na wengine tunapata taarifa zao, wengine tunaunganisha na familia zao. Katika kipindi hiki cha siku 16, zaidi ya shughuli ambazo kwa tunafanya, cha kwanza ni kutoa elimu kama hivi ambavyo tuko redioni, tayari taarifa zetu zinafikia, lakini kufanya makongamano ya kukutana kwa pamoja na kushare kuona tunafanyaje, tukihusisha watu wa maendeleo ya jamii, dawati la polisi, na kuona namna ya kufanya. Lakini pia kwa hao ambao wanakuwa wamekamatwa, wanao wale maagent wanaohusika katika kuwasafirisha hao, kuwapeleka katika vyombo vya sheria na kuona kama tunaweza tukapunguza tabia hiyo ambayo imekithiri katika wilaya yetu ya Ngara.
Naam. Hali iko namna gani? Wilaya Ngara ni wilaya ambayo iko mpakani mwa nchi ya Rwanda na Burundi. Wamekuwa wanakuja pia watoto hapa, wanatumikishwa katika maeneo mbalimbali. Kama ofisi yako mmefanya jitihada gani kushukua pengine hili haitokei kwa sababu bado mtoto ni mtoto? Karibu.
Kiukweli tunapata changamoto, tuna changamoto kuu mbili. Changamoto namba moja, wilaya yetu ya Ngara mipaka yake kwa maana ya Burundi ni mipaka ambayo inaingilika, kwa maana ya kwamba hamna mtu ambao unapishanisha. Na wale watoto wakishaingia ndani ya wilaya yetu ya Ngara, wengi wakishafika kuanzia wakishapita maeneo ya wilaya yetu au mkoa wetu wa Kagera, wanakuwa wanasema wao wanatokea Ngara. Sasa tunapokuwa tumempata mtoto amepatikana, tukianza kufanya mazungumzo naye tukabaini kwamba huyu mtoto sio raia wa Tanzania, ni raia wa Burundi. Ninashukuru kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu na watu wa uhamiaji. Kwa yule mtoto tunampeleka uhamiaji, watu wa uhamiaji wanawasiliana na watu wa nchi yake, wanawarudisha nyumbani kwao. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya katika kuhakikisha kwamba tunaweza tukapunguza, japo pamoja na saa nyingine kuchukuliwa, unakuta wahamiaji wamejitahidi kwa kiasi wanachoweza kuwapeleka. Unaweza ukashangaa baada ya majuma kadhaa, kwa sababu ile njia nyepesi kutoka, wanarudi. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo humu ndani ya wilaya yetu ya Ngara.
Mmefanikiwa kwa kiasi gani kwamba mwarudishe watoto, kwa sababu bado mitaani bado wanaonekana watoto?
Ni kweli watoto wanaonekana, ndio nimesema kwamba watoto wanaonekana, wanaonekana kwamba wapo, ni sawa wapo, lakini tunawarudisha, wanaenda wanafika kwao. Kwa mfano wa Kitanzania tunashirikiana na jeshi la polisi ambapo wana ile usiku ile jioni tunawatafuta, tukishawapata kesho yake tunawatambua, wewe unatokea wapi, mimi kila mtu anajiorodhesha maana anakotokea. Alafu watoto tunawasafirisha kuwapeleka kwenye maeneo yao huko kwa wazazi wao. Sasa kwa sababu ya wimbi, wengine wakishasikia fulani ameenda mjini, nakuta na wengine wanaendelea kuwa wanakuja. Lakini tunajitahidi kadiri tunavyoweza kuhakikisha kwamba wanaweza wakatoka au wakapungua.
Wakapungua.
Ndio.
Changamoto nini mnapozungumza na watoto kwamba kinachowafanya wakimbie ni nini? Wakimbie makazi yao waje mtaani, ukiacha wa nje hata wa ndani wanakimbia nyumbani, wanaishi mtaani. Karibu.
Zipo sababu anwani nyingi ambazo zinapelekea watoto kufanya hivyo. Cha kwanza, kuna migogoro ya kifamilia.
No.
Unakuta baba na mama hawaelewani, ambayo inapelekea watoto wanaamua kuondoka. Lakini wengine wake wenza, unakuta labda baba ameoa mke mwingine, kwa hiyo nguvu yake ameitoa kwenye nyumba kubwa amepelekea pale, mtoto anaona maisha hapa yaeleweka, anaamua anaondoka. Lakini wengine unakuta ni yatima, hawana wazazi, wazazi wao wameaga dunia, ameondoka. Kwa hiyo mtoto anaona sasa hapa mimi naishije, anaamua tena anaondoka. Lakini kundi la mwisho ni watoto tu watukutu, unakuta mwingine anamfikisha nyumbani kwao, baba na mama wapo, wazazi wake wapo, lakini mtoto hataki shule, hataki kukaa nyumbani, yeye hataki kwenda kukaa. Kwa mfano, mwanzoni niliwahi kuwa nawaza nikasema labda inawezekana watoto wengine wanatokea mazingira magumu. Kwa watoto wengine nikawa nawachukua tunawapeleka kwenye kituo, tuna kituo cha Nazareti, kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Naam.
Kwa hiyo unapeleka kama watoto 6 7 pale ambapo unajua hawa tunawaandaa waende shule. Lakini unashangaa mtoto anapanda ukuta, anaruka ukuta, anarudi tena mtaani. Wakati pale akiwa pale anapata huduma zote, anapata chakula, mavazi, malazi, na anapata fursa ya matibabu, na anapata fursa pia hata ya kwenda shule. Kwa hiyo nikaona zipo sababu nyingi nyingi ambazo zinapelekea watoto kuwepo hapa mitaani.
Mnafanyaje sasa kutatua tatizo hilo, kwamba bila shaka kuna ishu ya msingi ya elimu kwa wazazi, lakini kuangalia watoto wanalewa namna gani? Mnafanyaje kama ofisi ya ustawi wa jamii?
Kwanza kazi tulionayo kubwa ni wananchi kujua kwamba hili jukumu sio la ustawi wa jamii peke yake, ni jukumu ambalo tunatakiwa tulifanye kama timu kwa kushirikiana na kila mmoja wetu, kwamba yeyote anapomuona mtoto ambaye yupo katika mazingira hatarishi, mazingira ambapo sio sawa, asilichukulie kama ni jukumu la kundi la watu fulani peke yao, kwamba hii ni kazi ya polisi tu au hii ni kazi ya ustawi wa jamii tu.
Ndiyo. Naam.
Ni jukumu la sisi sote. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni kutoa elimu kwa wananchi kujua kwamba ni jukumu la pamoja. Lakini pia nikawa nawaza kwamba kwenye vile vikao vya serikali za vijiji, serikali za vitongoji, wanapo kwenye mikutano yao, liwe ni jambo ambalo watu wanapashana habari kuonyesha madhara ambayo yanatokana na wale watoto kukaa mitaani. Kwa mfano sasa hivi tuna watoto ambao wamekuwepo pale mitaani, sasa hivi tayari wameshakuwa, wameanza kujitambua. Wengine hata wanajikataa, wanajisikia vibaya kuona kwamba baadaye sasa anapata ufahamu, anaona hivi kumbe mimi nimeishi haya mazingira hivi, anaona kabisa sio eneo lake, unamwona kabisa anajisikia vibaya. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wazazi na jamii na wadau kama hivi TCRS, tuna watu wote sawa wanatusaidia, kuna Railway Children pale wanatusaidia, kuna watu wa Tumaini Fund.
Naam.
Hawa wadau wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba tunaweza Hawa watoto siku moja tukawaona kila mtoto yupo katika mazingira yake. Na wale ambao wanaonekana kabisa labda hawana pa kufikia, hawana mahali kabisa pa kuishi, hao tunatafutia watu wanaitwa fit person, yani walezi safi, walezi salama ambao wanaweza kukaa nao, na kama kuna watu watapenda kufanya adoption, yani kwa asili kuna watu wengine labda hawakubahatika kupata watoto au wanao, lakini anasikia sadaka ya kufanya akumbuke kwa muumba wake, angalau aongeze awe na familia mtoto mwingine.
Watoto.
Sasa kupitia hao wazazi salama, kwa wale wanaopenda wakifuata zile taratibu zote za adoption, tunaweza tukafanyia mchakato na kaweza kupata watoto.
Tunafanyaje kwamba mtu apate mtoto ambaye kubahatika kupata mtoto, pengine wape elimu sasa watu wajue kwamba anaweza akapata mtoto yule ambaye hajapata mtoto katika maisha yake.
Okay?
Taratibu zikoje?
Ni sawa kabisa. Kwa wale, kuna watu ambao, kuna makundi kama matatu. Kuna kundi la kwanza la wale ambao hawakubahatika kabisa kuzaa, lakini kuna wale ambao wamezaa watoto wa jinsia moja, labda wasichana tu au wavulana tu, yeye anatamani aongeze labda jinsia tofauti.
Naam.
Lakini kuna wale ambao wao wana watoto lakini Mungu amembariki vitu, anaona aongeze, lakini pia ni kama kuna watu wenye uwezo wa namna hiyo. Hao watu wote dawati liko wazi, wanaruhusiwa, isipokuwa kama anahitaji mwenye mamlaka ya kutoa ruhusa hiyo ni kamishina wa ustawi wa jamii.
Okay.
Sisi tunachokifanya kwa level yetu ya wilaya, tunapokea maombi yao. Tukishapokea maombi yao, kuna fomu maalum ambayo ina questionnaire za maswali ya sifa ambazo tunatakiwa kuzifanya. Kwa akishatuma maombi kupitia ofisi ya mkurugenzi, ile barua ikifika kwetu, tunaenda kufika kwenye lile eneo kuwata.
Twende kwenye sifa ambazo anahitaji awe nazo huyo mtu ambaye akwenda kuadapt mtoto. Ni sifa.
Sifa ya kwanza ni lazima awe raia wa Tanzania, awe ni mtu mwenye akili timamu, awe ni mtu mzima wa kuanzia miaka 30 na kuendelea, lakini asifikishe miaka 50. Tukiamini kwamba awe bado ana nguvu ambayo anaweza awe na uwezo wa kumtunza. Sifa za awali ni hizo.
Okay.
Na jamii inayomzunguka iwe inamtambua kwa mema, asiwe ni mtu ambaye ana kashfa labda kesi za jinai, yani ni mtu ambaye kwenye jamii hakubaliki au ana makando kando, awe ni mtu safi tu.
Ubakaji.
Hizo ndizo sifa za awali.
Okay.
Sifa nyingine kwa wale ambao watakuwa wamependa watakutana na fomu kule.
Katika wilaya ya Ngara ni eneo gani mtu anaweza kwenda kuchukua mtoto? Sasa awe na sifa hizo sasa. Aishakuwa na hizo sifa. Ni maeneo gani?
Eneo la kwanza lazima afike, lazima atume maombi kupitia ofisi ya mkurugenzi. Alafu akishafika ofisi ya ustawi wa jamii, akishafikisha ofisi ya ustawi wa jamii, sisi ndio tunaweza tukajua ampate mtoto maeneo gani, kwa sababu kuna watoto wa aina kama mbili tatu. Aina ya kwanza, kuna watoto ambao waliokotwa wakawekwa kwenye vituo moja kwa moja. Sasa wale wakiwa kwenye vituo, kama hawana ndugu yeyote ambayo ni unknown waliopatikana, akipitia ofisi ya ustawi wa jamii tunampeleka kule, anaweza akapata mtoto, ila kwa kufata zile taratibu za miongozo ya kuadapt mtoto anaweza akapata katika maeneo hayo.
Okay.
Lakini kuna wengine unakuta labda yuko kabla, labda wapo kama nyumbani, mtoto ameokotwa, jamii inakuja na mtoto kabisa kwamba jamani, kuna mtoto tumemuokota katika eneo fulani, tulikuwa tunaomba mtoto huyu mimi niwe naye. Sasa kupitia wale fit person, wale wazazi, kuna kile kipindi cha matamazamio kati ya miezi mitatu mpaka kuanzia hiyo siku umemkabidhi mpaka miezi mitatu, anakuwa anajipima, anaangalia kama huyo mtoto mimi namwezi.
No.
Kuna mwingine anaongea kwa tuseme kwa hisia. Leo anaonekana kama anamtaka mtoto, lakini siku zinavyoenda baadaye anagundua kwamba amna, nafikia maamuzi niliyofanya sio sawa. Ndio maana hatupendi moja kwa moja kabisa tumwasili ampate moja kwa moja. Ni vizuri kwanza ajipime. Mwingine hajawahi kupata mtoto, anaona kupata mtoto afikiri ni vyepesi. Ukimpa ile amelala ule usumbufu na mimi naona hivi siviwezi.
Ni usumbufu.
Kwa hiyo ni vizuri kwanza au amemfahamu. Ndio maana tunatoa muda wa kujitathmini na kujipima kama anaweza.
Watu wanajitokeza kuchukua watoto au?
Kwa Ngara wanajitokeza, ila ni kwa viwango vidogo sana. Ni kwa viwango vidogo sana ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa upande wa Ngara, kwa mfano, unakuta kuna wengine unakuta wana kibali cha kamishina tayari, unapigiwa simu kwamba jamani, Ngara vipi tunaweza tukapata mtoto, tayari nishapata kibali. Maana kuna mwingine ana process kibali kutoka kwa kamishina, kisha process anaruhusiwa kutafuta mahali ambapo anaweza kumpata yule mtoto ambaye yeye anamhitaji. Wengine unakuta wanahitaji msichana, wengine wanahitaji mvulana.
Mvulana.
Yes.
Kutoka wilaya moja mpaka nyingine unaruhusiwa? Mtu wa Kakonko akaja kuchukua mtoto Ngara.
Kama ameshapata kibali cha kamishina, ana kibali, nchi ni moja, kama ni Mtanzania anaweza akapata, hamna shida.
Anaweza akapata.
Yes.
Na asante sana Musa Balagondozi. Twende kwako Ellen.
Tuangazie zaidi sasa upande wa watu wenye mahitaji maalum, walemavu, kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia hali iko namna gani?
Ndio.
Wenye magonjwa sugu hali iko vipi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa walemavu, walemavu wengi,
Mnawaita walemavu au watu wenye mahitaji maalum? Sijajua mmeliwekaje. Maendeleo ya jamii, karibu.
watu wenye uhitaji maalum, kwa sababu hili tayari ni kundi maalum limetengwa na serikali, linaitwa watu wenye uhitaji maalum.
Karibu sana. Okay. Huduma zikoje kwao na hali ya unyanyasaji iko namna gani? Kwa sababu kuna hao watu wenye mahitaji maalum, kwa maana kwamba watu ambao pengine wana ulemavu aina mbalimbali, lakini bado kuna magonjwa sugu. Kwenu hali iko namna gani? Mnawasaidiaje? Lazima waendelee. Hii ni ofisi ya maendeleo. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukiangalia katika jamii zetu zinazotuzunguka na watu wanaotuzunguka, watu wengi sana tuseme ni wanawatenga wa asilimia kubwa, wanawanyanyapaa watu wenye ulemavu, hasa wale wenye ulemavu sana.
Unyanyapaa.
Unakuta mtu ambaye hawezi kutembea au mtu anazaa mtoto mlemavu anamficha ndani.
Oh.
Wanakuwa wanawaficha, wanawatenga, wanaona kama ni watu ambao hawastahili kuishi katika jamii.
Naam. Mm. Mhm.
Lakini wale ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, wana haki zote katika jamii na wanahitaji pia kupata msaada ukiwemo katika jamii na pia msaada wa serikali.
Mhm.
Kwa upande wa serikali yetu imeliona ili kundi kwamba ni kundi maalum na linapewa msaada.
Mm.
Msaada upo. Kwa mfano katika idara ya maendeleo ya jamii, sisi walemavu wanawezeshwa sana kiuchumi.
Kivipi?
Kwa sababu wao pia kuna walemavu ambao wana uwezo wa kufanya kazi.
Mhm.
Kuwa mlemavu haimaanishi kwamba wewe usifanye kazi yoyote, kwa sababu na yeye anakuwa baadaye anatakiwa kujitegemea.
Naam. Mhm.
Anaweza kuwa tu ni mlemavu labda wa miguu, wa mguu mmoja au mkono mmoja, na mkono mwingine anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo wanashauriwa kufanya kazi ndogo ndogo.
Mm.
Halmashauri kuna mikopo inatoka wana 2% ya mikopo.
Mhm.
Hiyo 2%, kwa hiyo walemavu wanaruhusiwa kuomba na kupata mkopo na kufanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo zile shughuli zinawaongezea kipato na kuwainua kiuchumi.
Mhm. Ni shughuli gani ambazo wamekuwa wanafanya? Na nyinyi kama ofisi ya maendeleo ya jamii, mnakutana nao watu kuwapa elimu na mnao wangapi?
Watu kuwapa hao watu wenye ulemavu tunakutana nao na pia huwa tunawapa elimu.
Mm.
Elimu sana sana ya kujituma kufanya kazi, sio kukaa pia kuwa tegemezi kwa sababu tu kisa yeye ni mlemavu.
Mhm. Mhm.
Wengine ni walemavu lakini wana uwezo wa kufanya kazi.
Mhm.
Kwa hiyo tunawaelimisha kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi wanazoweza kufanya mara nyingi huwa ni biashara ndogo ndogo.
Mhm.
Unamkuta mtu ni mlemavu lakini anaweza kuwa na kiduka akauza, anaweza kuwa machinga.
Mm.
Kwa mfano tuna walemavu maalbino wanafanya shughuli za umachinga, wanakuja wanachukua pesa wanafanya shughuli.
Mhm.
Kuna walemavu wengine ni wa miguu, wa mikono, wa nini, wanafanya shughuli mbalimbali za biashara.
Mhm.
Kuna mlemavu kwa mfano yuko pale Kumnazi anatengeneza maandazi.
Mm.
Ni maarufu sana pale, anatengeneza maandazi, alishachukua mkopo wa halmashauri mara kadhaa.
Tangaza biashara hilo.
Anauza maandazi maarufu kweli pale.
Okay, sawa, ni vizuri sana.
Kwa hiyo tunawahamasisha mara nyingi kufanya shughuli mbalimbali, shughuli ndogo ndogo ambazo zinaweza zikaingizia kipato.
Mm.
Ulemavu tunauhesabu muda mwingine kama wajishukulie kama sio ugonjwa.
Naam. Hebu nirudi kwa Musa pale. Hebu tuangalie watu wenye mahitaji maalum tunasema, kwa maana kwamba watu wenye ulemavu mbalimbali. Tunao kwa kiasi gani katika wilaya Ngara na huduma zikoje? Amezungumza kiuchumi na wanavyosaidiwa na ofisi ya maendeleo ya jamii, kwako ustawi jamii. Tuangalie wako namna gani, ni jukumu lako bila shaka.
Kwanza tuliweke vizuri.
Naam, karibu.
Tukisema watu wenye mahitaji maalum ni neno la jumla ya makundi maalum, ambalo kwenye hilo kundi maalum wapo watu ambao ndio hilo kundi ambalo alikuwa analizungumzia, watu wanaoishi, watu wenye ulemavu ni miongoni mwa kundi ambao wapo kwenye mahitaji maalum, ambao kwenye hilo kundi Tunao makundi mengi ambayo yapo kwenye jumla ya kapu linaloitwa watu wenye makundi maalum.
Oh. Karibu. Oh. Naam. Mhm. Mhm. Umo ndani. Naam.
Mojawapo ni hilo dada yangu Ellen ambayo ameweza kuzungumza, lakini kundi lingine ni hawa ambao tumemaliza kuwazungumza, hawa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Hata hao tunaweka kwenye makundi maalum.
Maalum.
Lakini pia tunao watu ambao ni wagonjwa wanaoishi na magonjwa tunaita magonjwa sugu. Hao nao pia tunaweka kwenye kundi maalum. Ni watu ambao serikali inawapa tension ya kuangalia kwamba makundi haya ni kuhakikisha tunayafuatilia na kuyaangalia wanapataje haki zao stahiki kama Watanzania na kama sehemu ya warithi wa nchi hii.
Maalum.
Sasa nikija kwenye upande wa mazungumzo ya rafiki yangu dada yangu pale Ellen, ni kweli kabisa walemavu kwenye mwongozo unawaonesha kwamba wana haki ya kufanyiwa hivyo kama wanavyofanyiwa. Tunashukuru kwa mfano upande wa walemavu wa ngozi ya albinism, tuna shirika ambalo linatusapoti katika kuwasaidia kupata yale mafuta na kuwapima, kuona kinga yao ya mionzi ile saratani ya ngozi, wanapata zile dawa kila baada ya miezi 6 kupitia ofisi ya mkurugenzi.
Naam.
Tunawakusanya wale wote wale watu wenye albino wanafika hapo, na wale watu wakishafika wanawapima wale ambao wanagundulika kama wana shida, labda wana kansa ya ngozi, waga wanachukuliwa kupelekwa KCMC kwa sababu ya matibabu zaidi. Wale wengine wanapewa mafuta na maisha yanaendelea.
Okay.
Katika hilo kundi la upande wa albino naweza nikasema kidogo tumeenda vizuri.
Okay, ongea sawa.
Lakini kuna hili kundi la watu wenye ulemavu wa aina nyingine ya viungo, naweza nikasema tunajitahidi kuzungumza nao na wana vikundi vyao, wana vyama vyao ambavyo vinawafanya wakutane katika kuzungumza, lakini pia wana maadhimisho yanayounganisha pamoja kama moja ya sehemu ya kuonyesha kwamba na wao ni moja ya sehemu yetu, na wao ni Watanzania, na wao ni binadamu kama sisi. Hiyo tu ni migawanyo ambayo imejikuta imetufanya tutofautiane katika hali ya namna hiyo. Swali lako lilikuwa nini jamaa?
Okay, nataka nijue tuna idadi ya watu wangapi ambao wana masuala ya ulemavu, sawa, masuala ya ulemavu wa aina mbalimbali katika wilaya ya Ngara, idadi ni kiasi gani ambao wamekuwa wanahudumiwa na wadau kama walivyosema mwanzoni, tuna TCRS na wadau wengine wote sawa na nini, idadi tunao watu wangapi katika wilaya ya Ngara?
Ya walemavu. Kwa sasa hivi ninaweza nikatolea taarifa ya upande wa watu wenye albino ambao tumewahudumia wapo 32 ambao wamepata hiyo service katika maeneo yetu.
Okay.
Kwa leo ningeishia hapo katika swala la data.
Okay, sawa. Kuna tafiti ambazo zimekuwa zinafanyika kuweza kuwabaini watu wenye ulemavu. Twende kwako William. Karibu sana. Tuangalie nyinyi TCRS mnafanya tafiti kuwabaini watu wa namna hiyo au hamna utaratibu?
Sisi tafiti tunafanya kwa kipindi cha miezi kama mitatu minne, lakini mara nyingi tunafanya kama evaluation, tunafanya tathmini ya kazi zinazofanyika kule kijijini na hizi kamati za MTAKUWA. Sasa kule ndo tunapata hizo takwimu za watu wenye ulemavu wanaonyanyasika, lakini kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi kwenye zile kamati zetu tulipata kesi kama matukio kama mawili au matatu tu ambayo ni wanafunzi ambao mwanafunzi wazazi wanazuia watoto kwenda shuleni kwa sababu ni mlemavu, anamwacha ndani asiende shule. Lakini sasa majirani, kwa sababu ya hii elimu ya haki za kijinsia na watoto walemavu na watu wote wenye mahitaji maalum, wakatoa taarifa kwenye zile kamati za MTAKUWA. Sasa wale wajumbe, baadhi ya wajumbe wanafuatilia zile familia na kuwaambia kwamba hao watoto wana haki ya kwenda shule. Ni haki ya kupata haki ya kwenda shule, sababu wanazuiwa ndani kama alivyosema mwenzangu pale mwanzoni kwamba watoto wakiwa walemavu wazazi yani hata wajishughulishi kabisa kwamba huyu ana haki ya kwenda shule, ana haki ya matibabu, ana haki kuchangamana na wenzake, wanamfungia ndani. Lakini takwimu kubwa hatujazipata, hatujazifanya takwimu za kutafuta hiyo, kwa sababu TCRS tunafanya shughuli za ujengaji uwezo kwa ujumla. Kwa hiyo hatuko specific pengine labda kwenye walemavu tu au wanawake tu, hapana, maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo sasa sisi hatuna ile kitengo ambacho kinashughulika na walemavu tu, hatuna. Kwa hiyo tunazipata kesi hizo za kunyanyasika walemavu kwenye zile kamati za MTAKUWA.
Za MTAKUWA.
Yeah.
Na asante sana. Okay, sawa. Tupate dakika chache za kuweza kupokea simu yako wewe ambaye tuko pamoja hivi sasa unatusikiliza moja kwa moja, na asante pia kwa ujumbe wako katika nambari 0692573615 tuweze kupata maoni yako.
Musa amejiongeza. Cheki. Okay, sawa, tupigie simu moja kwa moja tuangalie. Naona Musa kidogo anapata shida hapa ndani, lakini mambo yako vizuri.
Najua kumekucha huko.
Umeona eh? Sawa, tupigie simu moja kwa moja tuweze kuzungumza. Umeyasikiliza na tatu tumehitimisha zile siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. TCRS niko nao, lakini ofisi ya maendeleo ya jamii pamoja na ustawi wa jamii tuko pamoja hapa ndani, tunayazungumza haya kuangalia inakuwa namna gani. Habari ya kwako? Halo, habari? Pole sana, naona simu yake imekatika. Ni cheki na mwingine, hapa ambaye yuko tayari. Halo, habari? Habari? Pole sana pia, naona kidogo mawasiliano sio mazuri sana, imekuwa ni changamoto, lakini basi endelea kutafuta kabla tujahitimisha katika nambari 0753924514 na nambari 0786111384 tuzungumze pamoja asubuhi ya leo. Karibu sana. Na kwa upande wa ujumbe mfupi maandishi, nahitaji ni ucheki ambao umetuma moja kwa moja kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza asubuhi leo. Anaitwa Mapigano Jacob Ngwanu kutoka pale Katanga Kakonko. Habari za hapo studio, hakika na natupata vizuri ndani ya kipindi chetu bora kabisa. Twende pamoja hadi tamati, asante. Lakini pia Johnston Swaliki Saidi Lukambye wa manispaa ya 97.7 anadai kwamba anatupata vizuri na sana na tuko pamoja hadi tamati, asante sana. Lakini huyu hapa anaitwa Nehemia Baba Ishimwe yuko pale Ruganzo Ngara. Kaka Jitubi, tuko pamoja ama kweli binadamu wa sasa. Asante sana, sijajua hata kueleza nini katika ujumbe wake. Simu hii hapa. Habari ya kwako?
There are very few.
Habari? Habari ya kwako? Pole sana, hajasikika, naona kidogo kuna changamoto. Ujumbe mwingine kwamba anaitwa Nehemia, asante kwa ujumbe wako cha usoma, lakini kuna ujumbe wa Neovita Evos au Mama Jonathan kutoka pale Bagamoyo Kiromo. Kiukweli watu wenye ulemavu tuwape kipaumbele na tusinyanyapae, sote ni kitu kimoja. Ameandika namna hiyo. Filimon Rugando yuko mjini Kibondo pale. Miaka ya nyuma, mwisho wa mwaka. Lakini asante, ujumbe utusu ule pale. Lakini Liberatus wa Shanga Ngara, tuko pamoja mpaka tamati, ndivyo alivyoandika. Anaitwa Vanessa Arafati kutoka pale Ngara. Kiupande wetu bado watu wenye wanyanyasika, serikali iliangalie hili swala. Watu wanyanyasika kwamba serikali iangalie hilo swala. Watu gani hajasema moja kwa moja. Twende kwako William. Tumehitimisha siku 16 za ukatili wa kijinsia. Nini kauli ambayo mnaitoa kama TCRS kabla ya kuhitimisha? Kauli yenu ni ipi kwa jumla na tathmini kwa jumla yake?
Ya TCRS tunasema kwamba tuendelee kushirikiana na wadau wengine, tuendelee kutoa hii elimu na kuhamasisha jamii kuhusu kuondoa hili swala la ukatili wa kijinsia kwa pande zote mbili. Sasa hivi kama tulivyosema jana, kuna ukatili wa kijinsia sio kwa wanawake na watoto tu, lakini tulikuwa na wadau jana wengine wanasema hata kwa wanaume nao wanapata unyanyasaji, lakini hawawezi kutoa taarifa kutokana na mila na desturi. Kwa hiyo tunahimiza kwamba jamii iendelee kuelimishwa.
Yeah.
Sisi tuko pamoja. Vile vile kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia kuna swala la wanafunzi. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba TCRS tuna kipengele tunashughulikia masuala ya kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa watoto wa rika balehe wa shule za msingi na sekondari.
No.
Ya, kwa sababu hii nayo Tusipoangalia unaweza ukavunja haki zingine za watoto hata kuhudhuria masomo walikuwa hawahudhurii. Kwa mfano watoto wa kike wanapofika katika zile siku zao, mara nyingi siku za nyuma walikuwa hawaendi shule. Wanaona aibu, wanaona wanachekwa, wakienda darasani, ikimtokea darasani hawezi kujihifadhi.
Naam.
Sasa TCRS tumetilia umuhimu hiyo na tumetoa elimu sana sana kwa wanafunzi wa shule za msingi kwenye zile kata zetu tatu.
Naam.
Vile vile na kutoa elimu hii ya afya ya uzazi kwa wazazi vile vile. Kwa sababu mnaweza mkatoa elimu ya afya ya uzazi kwa wanafunzi, lakini mzazi haelewi chochote. Sawa. Kwa hiyo na wazazi nao tukapa mafunzo hayo kuhusu hiyo masuala ya haki za watoto, masuala ya kujihifadhi. Kwa hiyo baada ya watoto mnawapa mafunzo na wazazi nao mnawapa mafunzo. Vile vile tukaangalia watoto ambao wako nje ya shule. Tumegundua kwamba kumbe kuna watoto wengi sana ambao wenye rika la darasa la kwanza mpaka la tatu la nne hawasomi Ngara. Watoto wengi sana hawasomi, kwa hiyo hawapati habari zozote kuhusu afya. Wako wengi sana
Hizo ni tafiti.
tushafanyia. Ya sisi kwa sababu tumesema kwamba tume mawasiliano na serikali za vijiji, tukawatafuta hao watoto ili kuwapa elimu. Kwa hiyo katika mafunzo yetu watoto wengi walihudhuria. Sawa. Ikaonekana kwamba tukiuliza maswali hawasomi huko nyumbani. Sasa wale hawafahamu chochote kuhusu masuala ya afya yao ya uzazi. Ndio maana anaweza kupata ujauzito kwenye umri mdogo sana. Kwa hiyo hamna kuwasaidia. Kwa hiyo tunawapa mafunzo wao, watoto, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Vile vile tunawasaidia hata kwa kiasi fulani kutoa zile taulo za kike kwa haya mashule yetu yote.
Okay. Umetoa mara ngapi kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu tumetoa mara moja, tumetoa box kama 50 hivi kwa baadhi ya shule. Sababu kila mwaka huwa tunatoa. Kila mwaka huwa tunatoa box hizo 50 kila mwaka katika shule za zile kata zetu. Na vile vile mbali ya kutoa taulo za kike hazisaidii vile vile mazingira, miundombinu ya watu wa kike pale shuleni. Je, yakoje? Ukiangalia shule nyingi za wilaya ya Ngara upatikanaji wa maji ni shida. Sawa. Sasa kama upatikanaji wa maji ni shida na zile hali zao zinahitaji maji. Shule nyingi hazina miundombinu ile system ya maji. Tunafanyaje? Na vile vile hawana vile vyumba vya kubadilishia zile changing room zile, central changing room. Sasa TCRS tukaliona hilo, basi kwa kiasi fulani tukaamua kujenga changing room kama mbili. Changing room mbili za shule ya msingi Rubanga, shule ya msingi Rubanga pamoja na shule ya msingi Mkivumu kule Bugarama.
Mmejenga wapi?
Kwa hizo zimekamilika.
Kwa nini mlichagua hizo? Kwa nini mlichagua hizo?
Kutokana na ufinyu wa, unajua hivi vitu sisi TCRS mapato mengi huwa tuko na wadau wetu tunashirikiana nao. Kwa hiyo na wao ukiwaambia hili swala la changing room, kwanza wanashangaa kwa nini wanafunzi wa shule za msingi au za sekondari hawana hizo. Kwa sasa na wao ukipresent tukishirikiana nao basi tuanze tujaribu tujenge hizo shule mbili.
Naam.
Kwa hiyo ila lengo letu ilikuwa ni shule zote ambazo zipo kwenye wilaya, kwenye maeneo yetu ya mradi zipate. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa sababu tumeanza, tumejenga mbili.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, hongera sana. Musa, swala la elimu liko namna gani kwa hawa watoto lakini pia na jamii ambayo tunaishi nayo, kutoa elimu dhidi ya matukio ya ukatili wa kijinsia? Lakini kabla hujajibu, basi tupate kwanza maneno hapa ndani, afu tunarejea tena.
Mwisho ni kwamba kuhusiana na masuala ya elimu kwa watu ambao tunaishi nao, lakini watoto pia kuna changamoto, mnatumia njia gani kuweza kutoa elimu? Karibu.
Zipo njia mbalimbali ambazo tunazitumia katika kutoa elimu kuhakikisha kwamba jamii ama wazazi ama walezi wanapata taarifa zetu. Njia mojawapo ambayo tunaitumia ni kama hivi kutumia vyombo vya redio, na tunaishukuru Radio Kwizera imekuwa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba taarifa zinazohusiana na watoto, sauti zetu zinasikika kupitia Radio Kwizera na kupitia vyombo vingine ambavyo tunakuwa tunafanya mawasiliano nao. Lakini pia tunashirikiana na ofisi za vijiji, maafisa watendaji wa vijiji tunashirikiana nao pia, ambao wao kwa sehemu wana nafasi kubwa ya kuwa karibu na tunafanya kazi kama timu.
Okay.
Lakini zaidi tumekuwa tukitoa elimu kupitia shirika la Wote Sawa, wamekuwa wakituwezesha Wote Sawa kutufikisha katika maeneo ambapo jamii inapatikana. Lakini pia tunaishukuru hata TCRS imeweza kutusaidia. Kwa mfano kama jana wametuwezesha kufika kwenye maadhimisho ya siku 16. Kwa kupitia ufadhili wao na uwezo wao wameweza kutufikisha pale, na tulivyofika pale tukapewa nafasi ya kutosha kabisa katika kutoa elimu na wananchi walikuwepo pale. Lakini pia nimependa na wananchi wanafanya mambo mazuri. Kwa mfano jana nimejifunza kitu wakati tuko pale maandalizi ya TCRS, wameandaa maigizo, wameandaa nyimbo na mashairi ambayo ndani yake dhima zake zote zimejaa kabisa mambo yanayohusiana na watoto. Kwa kupitia tu kigezo kile kidogo ambacho nimekiona jana, nitoe hata rai hata kwa shule, mfano walimu shule za misingi na masekondari, katika hizi siku 16 mwaka kesho, walau kila shule ikifanya maandalizi ya vile, kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinaingia. Na mwisho ni waendelee kuwaomba TCRS hiki mlichokianzisha kisiishie mwaka huu, basi kiendelee na kisiishie katika kata ya Bugarama na zile kata. Wilaya yetu ya Ngara sisi tuna kata 22. Tulitamani wilaya nzima ile chachu na ile neema ambayo tuliona tuione ambayo imeweza kutembea katika maeneo yote. Na mwisho kabisa, kwa mdau yeyote ambaye huko alipo na wao tunawakaribisha watuwezeshe kufika pale tukafanye vizuri.
Naam, asante Musa. Naam, asante Musa. Naam, asante. Kwako William, hebu tuangalie nini matarajio mwakani tunapoelekea mwaka mwingine. Karibu sana.
Ya, matarajio ya mwakani sisi shughuli zetu zitaendelea hizi hizi na tutaboresha zaidi. Pale ambapo kulikuwa na mapungufu tutaboresha zaidi na tutajitahidi sana kuongeza miundombinu ya watoto wa kike mashuleni ili waweze kupata huduma hiyo.
Naam, asante sana Ellen, karibu tumalizie sasa. Ongea na kina mama katika masuala ya uchumi na kuepuka ukatili wa kijinsia kwa wenyewe, kwa watoto na waume zao pia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kina mama mara nyingi sana huwa nawakumbusha kitu gani kitawaepusha na migogoro ya kifamilia. Migogoro mingi ya kifamilia huwa inasababishwa na masuala ya kiuchumi. Pia ndani, kwa mfano ndani kukiwa kuna shida sana za kifamilia, hamna chakula, hamna pesa, hamna nini, migogoro inatokea humo humo. Kwa hiyo tunakumbushana kuchapa kazi. Kina mama wafanye kazi, wafanye biashara, walime, wafuge na watafute uwezeshaji halmashauri. Karibuni sana.
Naam, asante. Kuna fursa pale halmashauri.
Fursa zipo.
Wakina mama umesikia, kuna fursa pale halmashauri, fika pale mpate hizo fursa basi mjikwamue kiuchumi kwa njia moja ama nyingine. Tunakamilisha. Asante sana kwa kuja. Asante sana Bwana William kuweza kufika na karibu tena siku nyingine.
Shukrani.
Naam, asante. Musa Baragonoza, karibu sana hapa ni nyumbani bila shaka.
Nashukuru sana, asante kabisa.
Asante Ellen, karibu sana. Naam, asante.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunakamilisha na ilikuwa ni kipindi maalum tunazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Zimekamilika siku 16 hapo jana tarehe 10. Hatuna la ziada. Karibuni tena siku nyingine.
Asante sana.
Naam, asante.
Asante sana.